Ambapo unaona kuna majaribu ya kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, uzalendo wetu. Lakini wanawake wa nchi hii ndio ambao wamesimama kidete kulinda umoja wetu, kulinda mshikamano wetu. Nilikwenda Bagamoyo nikakuta kuna semina ya wabunge wanawake wanaongozwa na Mama Anna Abdalla akisaidiwa na Susan Lyimo. Wanazungumza lugha moja, hawakugawanyika kwamba hawa CCM, hawa Chadema, hawa CUF. Walikuwa wanazungumza mambo ya kitaifa, wanazungumza kwa pamoja. Tulipokuwa na mchakato wa mabadiliko ya katiba, kikundi pekee ambacho kilitoa mapendekezo bila mgawanyiko ilikuwa ni wanawake. Walitazama mambo ya kitaifa, na mimi hilo nadhani ndio, pamoja na yote ambayo yamesemwa, hilo ni kubwa sana, ndio mnaweza kutufanya nchi hii ikaendelea kuwa na amani, kwa sababu tutadumisha umoja wetu, mshikamano wetu. Naomba muendelee. Haya mengine mkiwa na umoja wewe yatakuja. Mmezungumzia juu ya haki sababu. Katika mchakato ule contribution ya wanawake ilikuwa ni kubwa. Mtaona katika rasimu ile kuna kifungu yote yako katika.
Jamani, makofi hayatoshi hayo. Kwamba rasimu ya katiba ya nchi hii inahusisha masuala haya yote tunayozungumza, ikiwemo suala la mfumo dume. Jamani, hilo linatoka kwa Jaji Warioba. Naomba tumpashie.
Na naamini itakapopitishwa katiba mpya yataingia yale. Lakini la mwisho ambalo ninasema kuhusu hiyo, nimezungumzia juu ya uwakilishi. Uwakilishi, wakati tunatengeneza ile rasimu tulijaribu kutafuta njia ya kufikia 50-50. Lakini ikakwama mahali. Mimi nafikiri sasa imefika wakati ambapo taifa liamue kwa dhati kwamba katika utekelezaji wa mambo yetu kwa kweli tutakuwa na 50-50. Na hii maana yake inabidi tuiangalie sheria yetu ya uchaguzi, iweke utaratibu ambao utahakikisha kwenye uchaguzi tunapata 50-50. Itafika mahali hatutakwepa uwakilishi wa uwiano, ili uwe na hakika tangu uteuzi kwamba utapata 50-50. Mimi nadhani hilo tuanze kulifikiria, maana tutakuwa tunazungumza hivi, viti maalum vinamfanya kama mbunge second class. Nadhani mpaka sasa hivi sheria yetu inasema kwa waziri mkuu lazima umechaguliwa. Kwa hiyo hawa ambao wenye viti maalum hawana sifa za kuwa waziri mkuu. Kwa nini? Mimi nadhani sasa kama taifa tuzungumze, tuamue, tuwe na utaratibu ambao utahakikishia 50-50. Asante. Nirudia kuwashukuru tena kwa heshima mlionipa kuja hapa mara ya pili, lakini pia kwa kunihusisha katika shughuli zenu nyingi sana mnapokuwa mnakutana kujadili mambo fulani fulani. Asanteni sana.
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.